100% ni wewe.
Bando ni kitonga mno. Oya. Yaani ukiwa na line ya Halotel tu unapata GB 10 kwa gharama 10,000 tu na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiyepungua miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Eh? Utaratibu uko hivi, unalipia then ndio unaungwa. Kwa uaminifu mkubwa jamani. Chris Bando ana namba 4, lakini sisi leo tutatumia namba 2 tu. Hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48.
Yep.
Then utapiga tena kwa namba nyingine 0785 73 63 61. Make sure jina linatoka Christopher Ruoga. Jamani, Chris Bando ni hivi.
Kitonga mno.
Debora, una uhakika hiyo sehemu yenyewe ambayo ulikuwa unanileta ndo hii?
Ndiyo, ni hapa mama.
Debora mwanangu. Debora mwanangu. Kwa nini umeamua kunizalilisha mama yako? Eh? Unakosa nini wewe nyumbani? Mimi natoka nyumbani nakuja najua angalau huenda nitakuta maisha kidogo afadhali, yani kuliko hata kwetu. Kumbe nakuja kukuta maisha afadhali ya kwetu. Eh? Mwanangu, kilichokudanganya wewe hapa ni nini hasa? Eh? Afadhali angekuwa mwanamume mwenyewe kidogo ana vijiela kidogo, hata hapa tulipokuja kunalizisha. Hata mimi ningesema mwanangu, kweli umeshawishika kuharibu usichana wako kwa sababu ya hivi ulivyoviona. Hapa nini kilichokudanganya wewe? Eh? Mpaka unakuja kuingia sehemu kama hii. Hebu angalia kweli hii sehemu ya kuishi binadamu? Debora. Yaani hata sijui niseme nini mtoto wangu wewe. Yaani Debora, kwa kweli umeamua kunizalilisha. Mwenyekiti,
Naam.
si unamfahamu vizuri ukijana anaishi humu ndani?
Namfahamu vizuri. Na nishakuja zaidi ya mara tatu au mara mbili hivi. Sijamkuta, na ndio maana nikaona bora tuje saizi usiku. Lakini kwa hali hii ninayoiona hapa, kweli mtu atakuwa ameshatoroka.
Sawa. Awe ametoroka, awe anajificha anarudi saa 8 za usiku, lakini mimi nakwambiaje mwenyekiti? Mimi popote nitakapomkamata, mimi kesi yangu bado ninayo kwake. Na nahakikisha nikimtia mkononi na mfunga. Hawezi kumharibu msichana wangu hivi hivi. Alafu nikamwangalia.
Nikizama.
Sema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.